Karibuni sana.
Welcome, viewers, to yet another beautiful Thursday that the Lord has made. Yours is me as usual, Kief Joy Nyambe. And this is your beautiful show, Jameni on the Stool. And today's guest, man, I'm telling you, she has been everywhere. She's been to the US, UK, Kisumu, Nigeria, Mombasa, Mathare. You can't make this stuff up. So you better sit back and enjoy because, man, I'm telling you, today's tour is on fire. Without further ado, welcome, Vero Sindika.
Thank you very much, Chef.
Karibu Mama.
Thank you very much, Chef Koinange.
Welcome, Joy Nyambe.
Koinange. Yes, Koinange.
So tell us, who's Vero?
Yeah. Vero, it's me. Yeah, it's me.
Uh-huh.
Yeah.
So Vero is you?
Yeah, I'm very socialite. You want to live large. I live good.
Uh-huh. So, uh-huh.
It's very healthy. When you walk, people look at you.
Uh-huh.
So I'm a socialite.
So what is a socialite?
A socialite is an entrepreneur who wants to make people to live large, and people copy his own lifestyle.
Uh-huh. Uh-huh.
So, yeah, I'm happy. I'm a socialite.
Okay.
Yeah.
So you are a socialite.
Yeah.
So tell us,
Yeah.
there were rumors that you were leaking.
What? No, that was just a minor puncture.
This were leaking.
It was just a minor puncture. Rectified it anymore.
Uh-huh.
Yeah, it's not working anymore.
Okay.
Yeah.
So how much did you spend on your bleaching?
No, come on, Jeff.
You bleach yourself.
This is not called bleaching.
You bleach. No, no, you bleach.
It's called, listen to me. Come on, listen to me.
Uh-huh.
This is not called bleaching.
Oh, what is it?
Bleaching is the stuff for it. Bleaching is stuff for River Road, Eastleigh, or Kiamaiko.
Uh-huh. What?
I don't use that stuff.
Oh what? Uh-huh.
No. This mine is called skin lightening.
Skin lightening.
Yeah, it costs a lot. It's done in Uptown, Nairobi Avenue.
Oh, no, uptown.
Yeah. Kenyatta, Moi, Nairobi Avenue. You don't get it here. Come on, give me a break.
Oh, okay, I'll give you a clutch.
Yeah.
Uh-huh.
You know, you make me happy. Yeah, yeah, yeah.
Oh, okay. Tell us, how much did it cost? Your bleaching.
Yeah, you know, because I did the appointment, I used 300, then just a minute, I give, then the doctor took 200, then I used I used 700 shillings.
Oh, your skin lightening. 300,000. 300.
Yeah, that's it, 700. Here.
700 shillings.
Yeah, that's great money, a lot of money. Here, calculate that by American dollar. Yeah, here.
Wow. Wow.
Yeah.
700 shillings.
Are you surprised? Are you shocked? Yeah. Look at my shoes.
Uh-huh.
This I bought from Gikomba.
Gikomba.
50 shillings.
Uh-huh.
Are you surprised?
Very well.
Here. Yeah.
So tell us, there's a designer.
A designer shoes. Yes, of course, red dress.
Uh-huh.
Yeah.
This is Jeffreezy or what?
Yeah, it's called Jeffrey's design.
Jeffreezy.
Yeah.
Oh my.
Very nice, absolutely. My boy spoils me, you know, he spoils me.
Oh my.
He buys me money, he gives money to buy clothes, everything.
Uh-huh.
So I'm not complaining.
So there's this new kid on the block called Uda.
Yeah. Who the hell is Huda?
Tell us, who is Uda?
Who is the hell is Huda?
Do you think she's a threat?
No. Come on, give me a break, Jeff.
No, I'll give you a clutch.
There's somebody who just want to make a living. They want to make a living. They want to copy me, my stuff, and then go. No, I'm still the diva.
You recently just flew from Nigeria.
Yeah. Yeah, that's where I flew, not even recently. Yesterday I was there.
Uh-huh.
I just came for this interview.
Uh-huh.
Yeah.
So, what's in Nigeria?
You know,
And what's up with these frequent Nigeria visits?
yeah, that's why I do my makeup, I buy my laundry, I do everything. I have also a boyfriend in Nigeria.
Yeah.
I'm looking over forward to have another boyfriend in America, United States of America.
You have a boyfriend in Nigeria.
You're a very good friend, and he spoils me rotten. See, you can see it from my, like my wig. I tell you.
Uh-huh. It looks rotten.
No, come on.
Uh-huh.
No, it's not rotten. It spoils me rotten.
No, you've said, oh, he has spoiled you rotten.
Yeah. Yes, of course.
Wow.
Yeah. This is a Brazilian weave. See, a Brazilian.
Brazilian.
I'm opening a weave store also.
Uh-huh.
Yeah.
Wow.
Yeah.
So tell us, are these real? This.
Of course. Real.
Uh-huh.
Of course, real.
Oh, show us. Show us.
Yeah, let me show you. Come on.
Uh-huh.
Look at this. This is very real. This is very real. Very real.
Oh my. You better not fall on me, mama.
It's very real. Because yeah.
Better not fall on me.
When I follow me, you'll feel like you hit me a hammer.
A hammer.
Yeah.
So tell us, what in 3 years, well, let's say 5 years, Where do you see your future?
Yeah. Yeah. I'm sitting on my future.
You're seated on your future.
Yes, of course, you've seen it.
Wow.
Yeah.
Next week, yes, right here, on the stool. And you're here with me, Jeff Nyembe. Mama, have a good one.
Thank you very much, Jeff.
Very good one.
You've not seen my nails.
No, no, they look bad. Real bad.
You're a threat.
No, no, I'm a threat.
Come on.
Oh, no. Ah, hello.
Ah, karibu sana ndugu, karibu sana, nimekugojea sana.
Oh, I'm very happy. Oh.
Kwani nini ilifanyika kwa njia wewe?
Hata mimi nakuambia leo nimeamuka kama nimechelewa.
Sasa wewe angalia nyumba yangu.
Ndio.
Hii ndio nyumba nilipatiwa kama zawadi ya retirement.
Nimeona.
Angalia, angalia, hata State House ni shadow, kivuli, haiwezi ona hii.
Very nice house. Nimefurahi. Nimeona. Niko na
Angalia hii carpet, unaona hii carpet?
ndio. Ndio.
Hii carpet imetengenezwa na ngozi ya kifaru. Kuja nikuonyeshe nyumba hii.
Haya.
Nyumba ni kubwa sana.
Na yenyewe ni kama ile ya nini Martin Lawrence ya Amerika.
Now this is, yes, this is my dining area.
Pahali pa kula.
Hapa ndio tunamagua chakula. Angalia,
Oh, wonderful.
ile ndio kitanda yangu.
Songa na huku tuangalie kidogo.
Unaona inatoshana na ile uwanja ya Machakos.
Hii inatoshana na, lakini sio kama yangu. Yako inatoshana, lakini yangu kitanda iko juu ya hewa. Nalala nikiota naota karibu na Mungu.
Hiyo sasa yako ni baya sana.
Sasa hii mchezo ndio nilikuwa nakwambia.
Yeah. Mchezo gani hii?
Unaona hii inaitwa hii, nakwambia Jona maisha Jona.
Nimekumbuka hiyo sasa.
Anajua hii hata juzi amepigiwa simu na Fernando Alonso kumcongratulate Fernando Alonso.
Ati Bwana Kalonzo.
Sio Kalonzo.
Bwana Kalonzo anaendesha safari nani?
Hapana, sio Kalonzo, anaitwa Fernando Alonso.
Kalonzo.
Sio Kalonzo, Fernando Alonso.
Ah, basi huyo sijawahi msikia hata kidogo.
Alicongratulate Jonathan kwa kuendesha shafu. Anaenda mpaka alienda ngoja sasa, hii ndio mchezo nilikuwa nakwambia, Safari Rally. Sasa ngoja nikwambie, hii unafinya hii.
Inachezwa aje? Unafinya
Sasa unaona ile gari nyekundu, ngoja klasi ni hii, gia ndio hiyo.
wapi kirashi na gia? Hii gearbox. Yeah.
Sasa wakati unaenda washumu ile gari ile nyekundu ni gari ya State House ile iliibiwa,
Oh, kuna gari juzi imeibiwa pale State House.
ndio ashumu ndio.
Hapana, hiyo kitu ya gari kuibiwa State House ni stailo gani?
Nakwambia wakati yangu, wakati ulikuwa unatembea State House Road, uinue mapua ni kama unasikia harufu ya kitunguu, unawekwa ndani. Hiyo umejaribu kunusa moyo ya kikaranga, unawekwa ndani.
Si sasa Eldoret hapa ni kwa yule jamaa anaitagwa nani? Kipruto.
Ndio.
Yule unajua Kipruto?
Ndio.
Yule jamaa ambaye anapenda kulia.
Sasa mimi nashangaa mtu analia na mmeshinda
Ati unalia kwa sababu umeshinda. Mimi wakati nilishinda mwaka ya 2007, mimi sikulia.
207. Ndio.
Mimi tulienda pale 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 tukazima stima.
Ndio. Niliona na ukazima sitima kwa. Ndio.
Wakati stima imerudi, Bible already iko kule juu, tumeinua na sikulia.
Na hukulia. Sasa we ni mwanaume na unalia.
Mi sasa huyu mwingine sijui nini.
Bye, Shosh.
Of Ikorofea in my granddaughter's githeri helps her grow fat.
Usiponyesha kidute tafadhali, tunarudi sasa hivi. Tumerudi. Karibuni sana.
Utachangia 10. Rusha 10 hapa, tutakai kushika pesa ya mtu sisi.
Rusha 10. Rusha 10 yako hapo.
Pesa ya mtu sisi hatushiki.
Eka hapo. Tumebakisha only 20 bob.
Weka pesa, tumebakia shilingi 20.
Tumebakia only shilingi 20. Shilingi 20 peke yake. Asante sana kijana. Bloga, asante sana.
Haya, ndio hiyo.
Asante sana. Sasa tumebakisha 15 bob. Huyu ametupa 5 bob. Mwanaume mzima unabeba aje shilingi 5?
Baba, aya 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 aya.
Hata adabu hauna. Tumebakisha shilingi 5 sasa.
Ndio master.
Ifike shilingi 20.
Ndio master.
Ikifika shilingi 20 tunamaliza hii kazi.
Ndio master.
Naingia ndani ya hii kikombe.
Ndio master.
Tumebakisha shilingi 5. Nani mwingine ako na shilingi 5? Nani ako na shilingi 5 yake?
Kobole mara ya kwanza.
Haya.
Ah, ndio hiyo.
Ndio hiyo shilingi 5. Afadhali asante sana Toto.
Ndio hiyo.
Kama uko na shilingi yako 5 uweke hapa uone nikiingia ndani ya kikombe.
Ndio hiyo master.
Msione ati mimi nimekuja hapa kuwakon. Sijawakon.
Hapana.
Kukoniwa shilingi 5 si kukoniwa. Kuna watu wanakoniwa mamilioni yao huko nje na walii.
Na kuna wengine wanapata mbegu ya 310 na wanatoa.
Angalia vizuri.
Ona.
Angalia vizuri.
Isha macho.
Angalia vizuri.
Weka macho.
Kodoa. Kodoa macho yako uone nikiingia hapa ndani.
Kodoa, kodoa, kodoa macho.
Haya. Angalia vizuri. Nishikie hapa.
Master.
Na muangalie vizuri, msiseme ati mimi nilikuja hapa kuwadanganya. Nimetoka mbali sana kukuja hapa kusema ati niliwadanganya. Angalia vizuri. Naingia ndani. Mwanaume pale anasema siingie ndani na hutaki hujatoa shilingi hata moja. Nikiingia hapo utanitoa. Haya.
Haya master.
Ndio hiyo.
Ni hesabu kutoka ngapi?
Wacha tufanye hivi.
Ndio master.
Tuchukue kikombe.
Eh.
Tuchukue wale watu wote wamelipa.
Ndio.
Niende niingilie na pale nyuma kama wanaona.
Umeongea master.
Ndio hawa wengine wasione.
Wasione.
Paki vitu, chukua hizo vitu hapo. Zichukue zote. Zichukue zote. Pale kuna msichana amelipa. Huyu kijana hapa amelipa. Na ule mwingine amelipa.
Mtufuate tuonyeshe mchezo.
Watufuate tuonyeshe mchezo. Mkuja mnifuate, unasikia wewe? Na huyo msichana akawa vile msichana ametoa pesa hapa.
Utufuate uone vile ambavyo utaona vile ataingia kwa kikombe.
Kuja. Kuja.
Wewe kama umetoa,
Kama umetoa shilingi yako, kuja uone nikiingia kwa hii kikombe.
kuja hapa katikati kama umetoa utufuate.
Utufuate.
Tuonyeshe mchezo.
Chukua vitu twende, chukua vitu twende.
Tunaenda mpaka wapi?
Wewe unifuate. Tunaenda hapa nyuma, naingilia hapo nyuma.
Na hapa nyuma.
Kwa wale hamjatoa pesa, endeleeni kukaa hapa muangalie huu ukuta. Mniambie kama hii ukuta isaidia ndani ya kikombe.
Tafadhali master, sipendagi kutembea miguu. Bebwa na gari. Washa gari ya master.
Mimi ndio nawasha gari, mimi ndio nawasha gari, mimi ndio nawasha gari.
Washa gari ya master.
Mimi ndio nawasha gari ya master, mimi ndio nawasha gari. Kila kitu uokote.
Kwani nyinyi Wakenya mnadhani Wakenya wanakulaga nini kwa hii dunia?
Kila kitu uokote, kila kitu.
Hamwezi support msanii kama mimi na shilingi 10. Hata mnaga aibu. Nimekuja huku kwa tena hata hamwezi nipate shilingi 10. Nige ati nini mzee?
Ah, tumerudisha vitu master.
Haya, leta bao yako.
Tumerudisha vitu master.
Hapana, usirudishe, usirudishe.
Tumerudisha vitu master. Eh.
We mzee, kuja, kuja.
Ah. Tufuate, tufuate.
Wacha tufuate na hapa nyuma.
Ndio master.
Mzee tufuate uone nikiingia kwa hii kikombe.
Maba, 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 siba, siba.
Sawa, twende. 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 Twende, kuja mzee. Na wewe msichana ukuje.
Tafadhali kijana, fuata sisi, kuja nyuma yetu.
Na usipokuja kesho utajitukia uko na miaka 20 wewe.
Kuja nyuma yetu kijana. Kuja nyuma yetu kijana.
Kuja. Kuja. Na wewe usipokuja utajipata wewe ni mweupe.
Mzee, kuja nyuma yetu tafadhali.
Mzee, usiponifuata kesho utajipata uko na miaka 15 unarudi shule.
Kujeni, kujeni tuonyeshe mchezo.
Kuja nifuate. Nifuate. Kuja wewe nifuate. Kuja hapa unifuate.
Kujeni sasa muone mchezo vile itatendeka.
Twende hivyo, twende huko.
Twende na huku.
Na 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 diva is a female version of a hustler, of a hustler, of a hustler. Na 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 diva is a female version of a hustler.
Hey, hey, Shaniqua.
Oh my God, Mary Wambui Thiong'o. Ni aje? Uko sawa?
Poa sana.
Usijali, sema kuinuliwa na hili hata hadi naweza kuangukia ukicheza.
Naona kwani unaishi wapi na watu mapenzi kikupita upande?
Niambie lakini. I know, nimetoka kwa nyumba, then siko na place ya kwenda. Nikasema wacha nikuje nisimame kwa barabara watu wanione. You know, it's my career to be seen by people, socialite nayo.
Socialite.
Lazima ningesimama mbele ya watu, watu wanione. So hata hakuna mahali naenda by the way, so nabangaiza tu hapa.
Eh.
Na wewe unaenda?
Ama unangoja nani? Labda ninafaa kuuliza hivyo.
Excuse me, Mary, wacha nikwambie. Mimi siku hizi Mimi ni wa kungojewa, mi si mtu wa kungoja watu. Mimi, oh my God, uliza DJ Genius atakwambia.
Ah, sema usikike basi.
Kana ningojanga hapo nje na tudritwa kenyewe kana choma najua tu.
Shaniqua sasa ndo huyo.
Ndio hiyo sasa.
Haya, sawa basi. Yeah, mimi niko tuenda hivi, niko na raundi kidogo hapa tushughuli shughuli hivi.
Niambie, za wapi? Okay.
Yeah. Alafu nirudi. By the way, unarolaje peke yako? Si I thought kuna kale kamsee, eh? Yo ka better half.
One second. Gani yako?
Si Jonte mazi, kwani naongelea nani? Hmm?
Oh my God.
Okay.
Acha nikwambie kitu moja. Umesikia kitu inaitangwa history? Eh?
Huh?
History. Au kama mtu kitambo tuliachana na Kenya kitambo.
Wait.
Kwanza kidogo ngoja before you wait me, let me tell you something, eh? Jonte alikuwa ana live under my shadows. Mimi nilikuwa namlipianga nyumba, Jonte nilikuwa namlisha.
Wacha. Naona nimemcheki na kamshi fulani hapo.
Nani?
Nimemcheki na kamshi.
Ah, awezi, trust me, awezi. Jonte awezi.
Shaniqua. Mi ndio nakwambia.
Jonte ni mtu wa tumboch. Huyu dem lazima kuwe ni mboch, si ndio?
Ule mboch ule. Mboch. Zi. Udem amesimama. Ni dem kitu. Ni dem ako.
Okay, amesimama kaa wewe ama kaa mimi? Cause nikaa wewe, my dear, trust me, ako down.
Hey. Shaniqua, mi nakwambia utamwangalia hivi.
I should be jealous.
Utajiangalia 5 times saa huko. Trust me.
Serious. Umeona wapi? Niambie, niambie mahali wako.
Wameteremka hivi. Hata nitoka hivi walikuwa mbele yangu ka.
Wakaingia hivi. Wacha nikwambie, hata sikuwa na kitu ya kufanya.
So I think
Hata sijui nilikwenda wapi. Wacha niende nikawapate. Watajua mimi ni nani.
but relax eh.
Unanipeleka?
Si ati wewe ndio uanze kufight sijui nini nini.
Nini? Siwezi. Nani?
Ule dem amesimama Shaniqua nini?
Mary, hiyo ni kitu ya kufightia. Jonte ni kitu ya kufightia. Nataka tu kwenda hata by the time sitawaongelesha.
Sasa.
Nina tu niwachungulie wakiwa mbali, nijue oh ndo wale. Nione huyo dem venye inakaa. Alafu I go. Me I can't deal with Jonte. Like who the hell is Jonte? Yeah.
Ah, you do your thing.
Twende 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 unipeleke.
Relax. Na shughuli.
Wewe naye
Baadaye. Wewe ni update.
kutoka upate nini siku hizi hata
Rose enjoys kama mi.
Ah, ah, na bado.
Kama mi medunga. Eh?
Na bado. Ah.
Hapa najua kuna mang'ombe kadhaa.
Ah.
Kama mi.
Lakini sina wewe.
Hmm?
Sina wewe.
Niambie kama mi niko smart. Niambie nitapata kademu kama mi.
Na siko. Ah, unapata.
Oh, ananikataanga kama mi.
Yaani uko poa. Uko poa.
Hmm?
Uko poa, uko poa. Kwani wakukataa?
Oh, ananikataaga.
Jonte, Jonte, kuja hapa.
Eh?
Oh my God, oh my God. Hiki kitu. Wewe nakuulizaje? Aka ni kanini?
Anaitwa kama mi.
Ati?
Kama mi.
Who the hell calls herself kama mi? Wewe msichana, hiki kitu umetoa wapi? Wacha nikwambie, this thing is so ugly, it's so I don't know what, but ni yangu. Unasikia? Don't joke with me. Mimi naitangwa Shaniqua baby. Shaniqua.
Shanix, tafadhali Shanix.
Na ebu shh, wewe speak to my elbow. My face is so busy. Wewe sikiza kitu moja. Wacha nikwambie kitu moja. Nobody in this whole world messes with my ex, my boyfriend, wote, my brother. Hakuna kama kuna mwanaume mmoja amepitia kwa maisha yangu, you can't mess with him. Unasikia? Let me tell you, eh? Mimi ni ule msichana unasikianga, unasikia? Mimi nakumaliza, na kama kuna kitu unanifanya unifanya sahi, unaweza rusha ngapi kama nimesimama?
Shanix, Shanix, Shanix.
You will never never take my property.
Shanix.
Nini wewe?
Don't say. Uni nini?
Anaitwa Shanix.
Uni nani?
Anaitwa Shanix.
Wewe, Shanix, do whatever unajikole.
Shaniqua baby,
Wewe ndio utatupatia peace hapa, eh?
peace ya nini?
Watu sasa watatembea ati kwa sababu Shaniqua sijui nini. Wewe kwanza, sina dhani alikuwa ex wako.
Kama mi.
Oh
Kama mi.
Ni nini unashinda ukiduduma follow ups hapa?
my God. Wacha nikwambie, I've told you na sitarudia tena.
Eh?
Mimi mwanaume wote amepita kwa maisha yangu, awe ni babangu, awe ni ex wangu, awe ni nani, ni wangu. Hata kama tuliachana yeye, ni wangu. Na mimi hakuna kitu unaweza unasikia? Mimi na kumurder. Hakuna mahali unanipeleka.
Shanix, please.
Don't say.
Shanix, please, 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 please.
Don't say. Eh? Mtu hawezi tembea na kazini yake. Mtu hawezi tembea na kazini yake. Juko uko tu insecure tu, si ndio? Mtu hawezi tembea na kazini yake.
Oh.
Kama mi.
Oh, nyinyi makuzo.
Huh?
Kama mi, kama mi achana Shanix.
Oh, sikuwa najua by the way. Na wacha kuniita Shanix wewe.
Achana Shanix.
Who calls herself Shanix? Okay, ni jina tamu, ni yangu from today, but anyway. Lakini wacha nikwambie, hata kama nyinyi makuzo, I don't care. Unasikia? Huyu ni wangu. Okay, si wangu sahi, lakini hata ipata mwanamke mwingine isipokuwa mimi. He's so ugly, he's mine, na maska zake na manywele zake bado na mianga nywele wewe. Oh, nilikuwa dhani ulipata kipara. Anyway, nilikuwa nimesikia ulikuwa umelambwa na ng'ombe, but hopefully it's good.
Shanix nilikwambia please.
Hebu tuende. She is mine. Okay, he.
Kama mi.
Oh my God.
Oh my.
Kujaibisha nayo. Wewe twende wewe. He is mine. Na kama uko na shida na mimi useme, na nitakuta mahali pote huko, unasikia? Mimi hakuna kitu unaweza nifanya. Kula shida. Hii ni yangu. Kama uko na shida useme.